Wabunge, kabla hatujaendelea na ratiba, kwa sababu leo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa hiyo kanuni yetu ya 44. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu matukio kama haya isingekuwa rahisi sana kuyafahamu kama asingekuwepo mtu ambaye amechukua hayo matukio. Sasa kwa utaratibu ule ule na kwa sababu taarifa huwa tunataka tuzipate za matukio mazuri lakini na mabaya ili tuchukue hatua. Kwa muktadha huo yule mtoa taarifa ikiwa hajakosea zile sheria zetu namna ya kuitumia ile taarifa, basi alindwe ili tuendelee kuzipata hizo taarifa, kwa sababu asipolindwa tutakuwa hatupati hizo taarifa. Na nasema hivyo kwa sababu matukio tunayatazama na huko duniani, kwa sababu ukatili huu hauko kwetu tu, uko sehemu nyingi, na zisipokuwepo taarifa watu husema vitu tofauti, na hivyo tunatamani yule mtoa taarifa kwa vyovyote vile afuate utaratibu wa kupeleka taarifa zinapotakiwa, lakini alindwe, kwa sababu mtoa taarifa akichukuliwa hatua, maana yake watu wataacha kuchukua hayo matukio, halafu watoto wataathirika. Na nafikiri hata watoa taarifa tuwatie moyo ni muhimu, isipokuwa wafuate utaratibu wa kuzipeleka taarifa. Wewe chukua ile taarifa alafu zipeleke taarifa pale panapotakiwa, ili hatua zichukuliwe kwa wote wanaofanya vitendo vya ukatili katika jamii yetu, ikiwa ni pamoja na hayo maeneo ya shule. Kwa hiyo nimeona nilisisitize hilo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunashukuru sana kwa taarifa hiyo muhimu ambayo inapeleka ujumbe kwa jamii kwamba ni muhimu sana watoto.